Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Video iliyopita nilikwenda kukuelezea ungalishe ni nini na faida za ungalishe ni nini. Leo sasa tunakwenda kujifunza mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa kutengeneza ungalishe. Kama hujasubscribe, bofya hicho alama nyekundu uweze kusubscribe ili kila nikiweka video mbalimbali, kumbuka tuna video zaidi ya 600 za ujasiriamali, na zidi nikiweka video zaidi na zaidi utazidi kujifunza mambo mengi zaidi. Leo tunakwenda kuangalia mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa kutengeneza ungalishe. Haya mambo nimeagawa katika sehemu 8. Ninaenda kuelezea moja baada ya nyingine. Namba 1, usafi wa mahitaji au viungo. Ni lazima nafaka, mbegu, viungo vyote viwe safi kabisa. Ondoa mawe, pepeta vizuri, toa maganda mabaya na wadudu kabla ya kusaga. Usafi huzuia magonjwa kama vile kuharisha, sumu za ukungu, umeona, aflatoxin na ambazo zinaweza kuathiri afya ya mlaji. Kwa hiyo zingatia usafi wa vitu ambavyo unavinunua, mahindi, ulezi, pepeta vizuri, uoshe, uanike, epuka mchanga na vitu kama hivyo. Namba 2, ya kwanza usafi wa viungo. Namba 2, ubora wa malighafi. Tumia nafaka, mbegu zenye ubora mzuri zisizo na harufu mbaya au kuoza. Malighafi mabovu hupunguza thamani ya lishe na inaweza kuharibu ladha ya unga. Daima chagua bidhaa mpya, chagua malighafi mapya na zilizohifadhiwa vizuri. Mfano, unaweza ukakuta unanunua soya imechanganyika na dengu au unanunua soya imechanganyika na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo hakikisha unachagua kitu kilichokuwa bora, usije ukabadilisha ladha ya lishe yako. Namba 2, ubora wa malighafi. Namba 3, uwiano sahihi wa mchanganyiko. Hapa ndo wengi wanaferi. Na ni ukimwambia mtu njoo darasani ujifunze, anakimbia. Anachoamua yeye kutengeneza ungalisho wake mwenyewe bila uwiano sahihi. Na hivyo unaenda kuuza, hauleti matokeo kama vile ambavyo unatakiwa. Utakuta kama unampa uji mtoto, basi yule mtoto anapata shida ya kutopata choo. Kumbe kuna baadhi ya vitu hujavizingatia. Usipovizingatia, mfano, usipozingatia ulezi kuuchachusha au kuuweka kwenye maji kwa muda wa masaa 6 hadi 8, ule ulezi ukitengenezea uji wa mtoto, mtoto yule anaweza rahisi sana kupata inaitwaje? Constipation, ile kutopata choo, umeona, na tumbo kujaa gesi. Kwa hiyo sasa, ili ujue uwiano sahihi lazima ujifunze. Kwa hiyo namba 3 cha kuzingatia, zingatia uwiano sahihi wa mchanganyiko. Video zangu nyingi hazina uwiano, asijaweka vipimo. Nilisema mtu akitaka vipimo atanitafuta. Ni muhimu kuchanganya kwa vipimo sahihi ili kupata lishe kamili. Mfano, ujue wanga unaweka nini na asilimia ngapi, protini unaweka nini na asilimia ngapi, mafuta unaweka nini na asilimia ngapi, vitamini unaweka kitu gani na asilimia ngapi. Uwiano sio sahihi unaweza kufanya unga ukose virutubisho muhimu na usiwe na ladha mzuri. Kwa hiyo sababu ya 3 ni uwiano sahihi wa mchanganyiko. Sababu ya 4 ni kukaushwa vizuri kabla ya kusaga. Hakikisha unakausha malighafi yako vizuri kabla ya kusaga. Usisage malighafi yakiwa na unyevu, hakikisha unaanika. Malighafi lazima zianikwe juani vizuri. Na kama una dehydrator basi kama unatengeneza mfano unaweka mafuta mfano nazi, basi ikaushe ile nazi kwenye dehydrator safi kabisa, isiwe na unyevu, kwa sababu unyevu unasababisha ukungu na ukungu huharibu unga haraka. Kukausha vizuri huongeza muda wa kuhifadhi. Ukikausha vizuri unaongezeka unga ukae muda mrefu bila kuharibika. Umeona? Hiyo sababu ya 4, kukaushwa vizuri kabla ya kusaga. Namba 5, kusaga vizuri. Kusaga kunapaswa kufanyika unga uwe laini na mchanganyiko uwe umesambaa vizuri. Unga usipokuwa laini unafanya uwe na mabonge mabonge ambayo ni ngumu sana kwenye kupika uji au kwenye kuuza unga. Na kwa mimi mashine yangu ambayo natumia nikisaga awamu ya kwanza nikichekeche, maana mimi nachekecha. Ili nipate unga mzuri ni lazima nichekeche. Nikichekecha yale mabaki naweka tena kwenye mashine na saga napata unga tena. Kwa hiyo hakikisha mambo ya kuzingatia, hakikisha unasaga vizuri. Namba 5, usafi wa vifaa na mashine. Vyombo vya kuchanganyia viwe safi, vifungashio lazima viwe safi. Uchafu kutoka kwenye vifaa unaweza kuingiza bakteria na harufu mbaya kwenye unga. Kwa hiyo hakikisha usafi wa vifaa na mashine. Hifadhi sahihi. Hiyo namba 6, weka kuhifadhi sehemu sahihi. Hifadhi unga kwenye chombo kikavu kisichopitisha hewa. Kwenye kifungashio chake hakikisha hakipitishi hewa na kisicho na unyevu. Unyevu husababisha unga kuoza na kupata ukungu, jambo ambalo linaweza kuleta sumu mwilini. Umeshanielewa? Kwa hiyo Hifadhi sehemu sahihi. Epuka uchafuzi wa baadaye baada ya kutengenezwa. Usiguse unga na mikono michafu au vyombo visivyo safi. Epuka kuchanganya unga mpya na wa zamani bila kuhakiki ubora. Andika tarehe ya kutengeneza unga wa matumizi, expiry date. Hii husaidia kufuatilia ubora na uhakiki unaotumia kabla hujaharibika. Kwa hiyo hii epuka uchafuzi wa baadaye na kabla ya kutengenezwa. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo. Na sababu ya nane, jambo la nane la kuzingatia usalama wa mlaji. Epuka kutumia kemikali hatarishi zisizoidhinishwa. UNGALISHE unatakiwa kuwa salama kwa watoto, wajawazito, wagonjwa. Kila hatua izingatie afya ya mlaji. Kuzingatia afya ya mlaji. Usitumie kemikali yoyote, sijui wanasema chelating agent kwa ajili ya nini nini, usitumie. Wewe tengeneza, kausha vizuri, unga wako utakaa muda mrefu. Kama umenielewa ni andika hapo kwenye comment, Mwalimu Saranga nimekuelewa. Usikose somo linalofuata linaitwa mfumo mzima wa utengenezaji wa UNGALISHE, full production. Karibu sana, nikutakie siku njema. Usisahau kucomment umenielewa, weka alama ya fire. Mungu atakubariki zaidi. Nikutakie siku njema. Usisahau kununua kitabu chetu hard copy, unatumiwa popote pale ulipo. Nikuage, bye bye.